Mwingi ni nyinyi, my cousins. Wow. Hi cousin. Hi cousin. Hi kuzo. Hi cousin. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafuta serikali pamoja wasitafute? Makazini wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Watu ya Mwingi, nimetolea nyinyi kofia. Ay, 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 ay. Vaito muyaseo. Muyaseo inge. Muyaine museo. Na mabinda onde. Muriaga andu aitu. Muriaga rĩngĩ. Mũrĩ o kuo. Hapa ndio Mwingi. Nyinyi ni watu ya Kalonzo wa Musyoka, ndiye mwenye kusema hapa. Kalonzo akisema iko mwingine. Kalonzo akisema ni one term ni Kalonzo akisema ni Wiper ni iko maneno ingine. Si mnajua chama yangu inaitwaje? Kazi yake, kazi yake. Si kila mtu afanye kazi yake, si kila mtu afanye kibarua. Si mimi nimekuja kusikiza ground. Nikisikiza ground iko makosa? Watu ya Mwingi hapa munasemaje? Ati munasemaje Mwingi? Ati Mwingi munasemaje? Ati Mwingi munasemaje? Wacha nione, wacha nione. Harambee! Wewe Ruto wewe! Wewe Kasongo! Wewe Kaongo! Wewe Zakayo! Wewe Keng'ei! Wewe muuaji! Wewe mtu ya kutenga! Wewe mtu ya Singapore! Wewe adui ya Mkamba! Keng'ei aende asiende? Keng'ei aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, mimi nimetosheka. Mimi nimemaliza kazi yangu. Nioneshwe pahali nikule chupa mbili tatu niende nikalale. Mwingi oye! Mwingi oye! Mimi nimefika hapa, your cousin. I have missed you, my cousins. Nyinyi mumenimiss. Mumenimiss. Sasa nikija hapa, kuna hii kijana hapa jirani anaitwa CNN. Aliniandikia message ati wameongea na Kasongo, ati Riggy G asifike Mwingi, ati hii ni ngome ya Kasongo. Eh? Mimi nikamwambia CNN, hii ni ngome ya Kalonzo Musyoka vile mimi najua. Hii ni ngome ya Kalonzo, si ya Kalonzo. Huyu Kalonzo wa Musyoka, mtaunga yeye mkono. Tumekuja kuomba ruhusa watu ya Mwingi. Huyu mtoto ya Sekuru, mtoto wenu, mtupatie nafasi tutembee na yeye tukatafute serikali. Mtatupatia? Tukiondoka mtachunga nyumbani? Mtakubalia Kasongo kuja hapa? Mimi nimefukuza yeye mlimani, nimemsukuma, analia kama panya imeshikwa na mtego. Sasa anasema vile nimefukuza yeye mlimani, ati atakuja hapa Ukambani. Iko nafasi hapa nyumbani? Yeye ameenda huko Italy na nimemtumia ujumbe, nikamwambia Kasongo, tafadhali, kabla hujaondoka, tafuta nafasi uone Pope akuombee upunguze uongo, si ndio? Lakini Kasongo anaweza punguza uongo hata akiombewa na Pope? Hii mtu ay, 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 sijaona. Mimi nilikuwa nakaa na hii mtu anakudanganya akikuangalia na macho na unaona ni uongo. Ndio mimi tukakosana na yeye, na nilikuwa namsomea akiwa ameniangalia. Juzi amekuja pale Nyandarua, pale inaitwa Olokalou, mliona? Akakuta mimi, akaambiwa na Wakikuyu, hakuna boma haina mzee, mwenye boma hii ni Riggy G. Ukuje polepole, ukuje na heshima na uache kiherere, si ndio?
Wananchi wakamwambia kama Riggy G haongei, huongei hapa. Akaleta shida, oh nini huyu mtu nilifuta kazi, hawezi ongea. Akaambiwa kama Riggy G haongei, utaongea. Kama hutaki aongee, uingie ndege yako uwe. Nikapatiwa microphone. Nikajua basi. Nimetafuta hii mtu siku mingi. Hii Kasongo. Hii Kasongo nimetafuta yeye siku mingi. Akiwa ameketi pale, nikamwangalia kwa macho, eyeball to eyeball. Nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi, wewe ni muuaji, wewe ni muongo. Nikamwambia wewe umezoea kwenda kutukana Wakikuyu ukienda kwa Wajaluo. Wewe tukikuchagua huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Karanja, wewe ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. Wewe ukome kutukana jamii yangu. Akakunywa maji chupa 16 akitoa macho. Kasongo akaishwa asihangaishwe. Kijana yangu anaitwa Medho, mnamjua? Ile ya madevu. Akamwangalia, akamwambia Kasongo, kijana mdogo ya 34 years. Pale wanaume wanatetemeka. Wanauliza hii sakafu kama inaweza pasuka waende chini. Hii kijana 34 years akaangalia Kasongo, akamwambia Kasongo, wewe sikia, mimi nakuheshimu, lakini watu wa Mwingi wa Kamba, mimi najua mnaheshimu Kasongo, lakini Wakamba mnaheshimu Kasongo, lakini nyinyi mnaogopa Kasongo. Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani amepora Kenya? Nani amesababisha maendeleo ya Ukambani? Nani na mdharau Kalonzo Musyoka? Kasongo aende asiende? Mumeamua? Mimi Riggy G niko kadi, je nyinyi? Riggy G yako kadi, je nyinyi? My cousin Kalonzo Musyoka ako kadi, je nyinyi? Muko tayari tufukuze Kasongo? Mtaamuka mapema saa ngapi? Eh? Ati saa ngapi? Wewe Wakamba, wacha mchezo. Wacha hiyo mchezo bwana. Hata saa 10. Kasongo ni mtu ya kufukuzwa saa 7 ya usiku. Ndio akwenda kabisa. Si ndio? Si ndio? Sasa yeye anapangia sisi goons. Serikali ya Kasongo ni serikali ya goons. Waziri wake anaitwa Kipchumba Murkomen, is a chief goon. Ndio mwenye kupanga goons ya kupiga mikutano ya siasa. Anapanga goons kupiga watu kanisani. Sasa ametengeneza goons ya kuvamia mashamba na kunyang'anya watu mashamba yao. Na wewe Murkomen tunakuambia, muimbe ile mashamba mnaweza, lakini hiyo mashamba mtarudisha. Mtarudisha. Ile mali mnaiba mtarudisha. Si ndio? Mimi niko na shukurani na viongozi hapa Ukambani. Siku nimepata matatizo pale Kasongo tulimchagua watu ya mlima, si ni kweli? Akaamua kuaibisha jamii yangu, akatutoa nguo mbele ya dunia nzima, mbele ya Senate, mbele ya National Assembly. Huyu my cousin Kalonzo Musyoka akaambia senator, huyu kijana huyu injinia mumwangalie, mtamwangalia, apewe asipewe, ainuliwe asiinuliwe, aendelee asiendelee. Niko na shukurani na huyu Mama Irene, Women Rep wa Kitui. Mama Irene, huyu Mama Irene ameshinda wanaume wengi. Hawa kina CNN watoe longi, watoe mfuto, wapatie Mama Irene. Huyu ndio mwanaume kamili katika Kitui. Harambee! Huyu seneta anaitwa Wambua, mwanaume kamili. Pale seneta anaguruma kama simba, anasimama na Kalonzo Musyoka. Na unajua kiongozi ni wale viongozi wanamshikilia. Huyu seneta Wambua, nakuta watu kama hawa, akipewa microphone aibu. Ni fire, si fire. Ni noma, si noma. Soprano ni bure, si Ni bure kama supu ya malenge. Aende asiende? Sisi kwa nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wilubaro, CNN, Mutuse, Soprano, Soprano, na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo afagiliwe, Kasongo. Nimefurahi sana watu ya Mwingi. Sisi tutaenda hapo Garissa. Huyu Duale is the most unpopular leader in Northern Kenya. In fact, my cousin, kama Duale ndio ataongoza siasa ya William Ruto kwa Wasomali, pesa ya SHA ya walimu, umeiba ya polisi, Kenyatta National Hospital hakuna chakula, hakuna dawa, na wewe unaishi Kiambu na umetuibia na hatuulizi wewe. Sisi tumezoea kukaa na wezi kwa sababu kwako na Kamete ni karibu, si ndio? Na hatukuulizi wewe. Ukienda Garissa unapitia.